Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Mwanafunzi wako akipatikana na mimba, kama class teacher unafaa kuwa unajua, na wewe ndio unafaa kuwa mtu wa kwanza kuji. Sasa unajua mimi singejua.
Kwani kuko na vitanda kwa kila?
Weka mtoto kwa mimba kwa shule. Alafu hakuna pahali utanipeleka, hakuna pahali utanipeleka, hakuna pahali utanipeleka.
Usinifanye nikuwe mbaya. Juu kila Usiona wewe kuwa mzazi imaanishi mimi niko na makosa.
Nimesema hakuna pahali utanipeleka. Mama, hakuna siku yenye naweza Unaona wewe?
Sikujui. Wacha kunipoint.
Hapana, Hapana, usipige mama, usipige mama, usipige mama.
Unaona wewe? Unaona wewe? Unaona wewe?
Habari.
Mzuri.
Wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Teacher David.
Sister?
Teacher David.
Sister David. Wewe ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu.
Unafunza nani?
Nafunza hii shule iko hapa ya wasichana. Mimi ni mwalimu wa hisabati na agriculture. Mathematics and agriculture.
Oh. Unajua huyu?
Nimemuonaona.
Ni nani kwako?
Huyu namjua kama mzazi wa mwanafunzi wangu.
Mwanafunzi mgani? Wanafunzi ni wengi, sio mwanafunzi, mwanafunzi wako ni
Unajua kama walimu tunajuanga mzazi na jina ya mwanafunzi. Ndio nimekuambia namjua kama mzazi wa mwanafunzi wangu.
Sawa.
Lakini simjui sana.
Mgani mwanafunzi anaitwa?
So unaitwa kama Mama Shila. Mama Shila.
Mama Shila. Na kuko na nini sasa katika Shila, ni nini inaendelea hapo katikati?
Wewe ukikuja, ukitoka kwenye umetoka, ulikuwa unataka kukuja kujua nini kwake? Umesha kuja kama shosho ya shosho. Sasa umekuja kujua kwa nini? Umekuja kujua maneno gani kutoka kwa mwalimu?
Mimi nakuja kujua na huyu ananiuliza, na mimi sitaki kitu ingine. Nikiongea huyu aongee, nataka niongee na wewe.
Na wewe.
Na wewe. Juu saa ile nimekuja, kama ningekuwa nidhirika na huyo ungeitwa. Umeitwa juu sielewi na chochote. Na huyo hakuna kenye ananiambia. Niambie ni nini ndio sitaki kuanza. Niliona kwa TV, nilisikia matangazo, nilifanya hivi. Niambie ni nini hasa inaendelea na nasikia mumeenda. Mkaendaenda.
Unajua ukianza kuongea na proverbs kidogo sikuelewi kwa sababu pia kuna mambo mengi imekuwa ikiendelea shuleni. Mambo ni mengi imekuwa ikiendelea. Kwa hivyo ningependa tu kuwe specific. Ndio tujue tunaongea wapi na tunaanzia wapi.
Okay. Wewe ni mwalimu wa Shila?
Mimi ni mwalimu wa form 3.
Wa form 3.
Wa form 3.
Unamsomesha?
Na klasi ya kina Shila na wasomeshanga.
Unawafunza?
Hesabu, hesabu.
Unawafunza kwa klasi ama unawafunza kwa choo?
Kwa class, kwani unaweza funza kwa choo?
Iko mafunzo ingine nasikianga inakuanga kwa choo.
Ah, hiyo sijui, hiyo sijui. Hiyo kwa shule hakuna mafunzo.
Niliambiwa na huyu, lakini tuendelee.
Sasa
Aliniambia kwa mafunzo mlikuwa mnaenda kufunzania na Shila na watoto wengine kwa choo.
Oh,
Yeye atakwambia ile mafunzo ni nini iko katikati yako na Shila na wewe.
Unajua mama, kenye iko saa hii ni kwa lugha ya Kizungu inaitangwa misunderstanding. Kuna mambo mawili matatu yalifanyika na kukaenda venye kulienda. Unajua hii dunia mambo ni mengi, muda ndio masaa ndio masaa.
Wacha kuniambia vile kumeenda. Umeniambia nisiongee mapumbo. Wewe papanua.
Unajua makosa yote inaekelewa. So, ueleze sasa venye
Papanua. Kulienda aje?
Oh, kuna msichana wa form 4 anaitwa Shila. Waliporudi midterm, najua kwa kila shule wasichana tunawafanyanga pregnancy test. Sasa alipatikana.
Wewe Wewe ndio unawafanyianga?
Ni sheria kila shule wasichana wakirudi wakitoka nyumbani.
Matron ndio anaenda kufanya ama ni wewe unafanya?
Unajua mimi nakuelezea kitu inafanyikanga shule.
Sawa, sawa.
Si mimi nafanyanga. Ni kitu inafanyikanga shule.
Sawa.
Kwa sababu hii ni sheria ya shule. So wakifungua shule wakitoka nyumbani wanafanyangwa pregnancy test. Sasa kukakuja kukuwa na misunderstanding. Sheila hakurudi shule.
Ongereza shosho lugha yenye ataelewa.
Oh, kukakuja kukakuwa.
Ukienda ukiongelea kisungusungu mingi hapa anaelewa nini?
Hata kisungu sijui.
Sasa unajua
Ongereza kisungusungu mingi atashika kitu.
Unajua after tumewafanyia hiyo test ya mimba, msichana wako alipatikana na mimba.
Mweleze
Alafu responsibility ya walimu, kuna wale unajua kuna wenye tunaitanga class teacher. Sasa kama class teacher ikabidi niende ndani kwa sababu kwa shule yetu kuna sheria inasema mwanafunzi wako akipatikana na mimba, kama class teacher unafaa kuwa unajua na wewe ndio unafaa kuwa mtu wa kwanza kuji. Sasa unajua mimi singejua.
Kwani kuko na vitanda kwa klasi?
Si hadi kuna vitanda dom kwenye wanalalanga.
Na sasa mwalimu utakuwa unaangalia mtu ako na mimba ati wewe ndio unastahili. Kwani unaendanga kulala kwa dormitory?
Sasa unajua ni sheria ya shule, wakitoka nyumbani kwa gate wanafanyiwa pregnancy test.
Sikatai, lakini penye umeeleza umesema class teacher ndio anastahili kujua mtoto wake.
Unajua kama class teacher, mimi ni class teacher.
Sawa.
Class teacher wa Sheila ama wa class nyingine?
Mimi ni class teacher wa form 3.
Sawa.
Sasa unajua
ni class teacher wa form 3 na Sheila ako form 4.
Kwa form
Alikujiaje akafanya test ya Sheila ya form 4?
Sasa unajua kuna committee yenye inadealing na hiyo mambo ya kunini.
Mwalimu hapa
Komiti ya walimu, komiti ya walimu ama ya wazazi?
Iko na walimu.
Wazazi.
Iko na walimu pia na iko na wale tuitanga non teaching staff wenye wanatusaidianga.
Nimesema uongeleshe shosho lugha yenye anaelewa.
Sasa ndio najaribu kumueleza elewe.
Kisungu mingi ondoa hapa. Uongeleshe
Hiyo kizungu
Lakini nikiangalia shosho naona pia shosho naelewa. Si unajua naona ni shosho.com.
Hajasoma.
Sijaenda mimi Mimi sijasoma hata nashimbanga nikishimba maroto.
Mamangu na hajasoma. Atajua Kisungu.
Sawa, sawa. Sasa unajua kila term, yani kila muhula ukianza kuna komiti hiyo hutengenezangwa na shule. Hii komiti ndio itakuwa ikifanyia wanafunzi ina compressiwa na matron, iko na matron wa shule, wapishi kadhaa na walimu kadhaa. Alafu kuna walimu kama sisi wenye lazima tukuje tuambie wanafunzi pangeni line, wewe ndio unaingia next kufanya test. Unaona? Sasa si unajua ni mambo tu mingi, mambo tu.
Mama unajua huyu mwalimu anakupeleka hivi.
Wacha kunisungusha, kunisungusha, enda direct uniambie ni nini iko katika Shira alikuwa anafukuziwa nini?
Anakusungusha, kuzungusha aje? Hakuambii.
Hiyo tu ndio nataka.
Alikuwa
Sheila, kitu ya kwanza Sheila kurudi wakikuja midterm Sheila kurudi hakwenda shule.
Alikaa kwako?
Alienda wapi?
Alikaa kwako?
Alienda kuja midterm na akarudi shule.
Alirudi shule, alienda wapi?
Sasa ndo nimekuwa nikikuelezea kuna mambo yalifanyika ambayo si mambo mzuri.
Mambo gani?
Sasa Sheila kumbe aliiba funguo zangu za nyumba. Tumekuwa Unajua kuna siku wanafunzi tulikuwa tumeenda waoshe kanisa.
Akaibia wapi?
Kanisa iko hapo kando mahali naishi.
Acha kukula ulimi.
Kwa sababu kuna Madam Narin.
Elezea shosho vizuri. Mambo yenye ilienda. Wacha kutafuna tafuna ulimi.
Hata akaiba Shira akaiba kifunguo.
Sasa unajua Unajua iko hivi.
Mama yo.
Sasa kwa hiyo nini yote Sheila kupatikana mimba, walikuja wakaniekelea mimba ni yangu kwa sababu alipatikana kwangu.
Uliwekelewa.
Kwa sababu alipatikana kwangu.
Unajua mama penye kulienda. Sheila alitoka midterm. Mimi fenye nilielezewa fenye kulingana na hiyo TV fenye walifanya uchunguzi yao ndio wafike pahali waniite. Huyu mwalimu alikuwa analipa soja. Akilipa soja anaambia Sheila atoke jioni aende kwake akiamfanyia usafi kwa nyumba.
Ulikuwa?
Sasa fenye anafanyiwa usafi, alikuwa anafanyiwa usafi wa kila kitu mama. Alikuwa anafanyiwa usafi wa kila kitu.
Unajua hautaanza kuniekelea maneno sikufanya.
Usafi wa kila kitu. Akishindwa na kacha anapeleka kwa nyumba kwake.
Na we, mwalimu uko na mke?
Mimi niko na bibi na watoto.
Na bibi na watoto. Na unaheshimu mke wako?
Namheshimu.
Umeheshimu watoto wako? Unapenda mke wako?
Nawaheshimu kabisa. Nampenda sana.
Unaenda kanisa?
Naendanga kanisa.
Kanisa.
Yeah.
Unahubiriwa na pasta?
Yetu ina pastor, yetu iko na priest.
Anajihubiria yeye mwenyewe.
Wewe ndio unahubiri?
Ndio anafanya hizo tabia.
Ina pasta?
Haina pastor.
Yeye ndio pastor wa hiyo church.
Yetu ni ya priest. Kwani hatuna kanisa moja na wewe?
Mama, wacha Monica, wacha uongo.
Wewe ndio pastor huyu.
Unajua mama iko
Pasta wa wasichana, pasta wa wasichana.
Sasa ni kwa vile huyu msichana alipatikana kwa nyumba yangu, sasa wakaniekelea mimba ni unajua
Akaiba kifunguo, ukawekelewa.
Ah, nani? Unajua kuongea.
Unajua kuna siku Kuna harusi ilikuwa inafanyika ya Madam Naren.
Wacha uongo. Deputy alikuwa hapa na alisema yote ni uongo. Wacha kudanganya mama hapa. Na usijaribu kuongea kuhusu hiyo wedding hapa. Juu yote ilikuwa uongo.
Wewe nakuuliza, tingisha hivyo. Uko na akili timamu?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Nitatoa hii mandevu. Ongea vizuri.
Anaongea uongo. Ile ya deputy, wacha story ya wedding toa hapa.
Ati?
Madevu napeleka
Nitaikatakata. Nitaikatakata.
Sasa mi umeniita hapa. Sasa umeniambia kulikuwa na emergency. Ni emergency gani umeniita? Kwa sababu pia mimi niko
Huyu ni shosho ya Shila, sawa. Juu mumeshikana na huyu. Mko kimoja, kiatu moja na spare moja ya socks.
Hatujashikana na mtu mahali. Si amesimama kando, mimi
So mumeshikana na
Ah, we. Tumesoma kwa simu. Ulikuwa unatuma pesa.
Mimi?
Hii unatuma pesa alafu unamwambia akusaidie, alafu wewe kwanza unataka Yako.
Kwa simu ya Mama alikuwa anatuma kwa simu ya nani? Yangu.
Unajua iko hivi.
Alitupatia simu message na pesa ulikuwa
Alikuwa anatuma kwa simu yangu.
Mimi?
unamtumia. Ulikuwa unamtumia pesa.
Kwa hivyo ndio maana umekuwa ukijaribu kunizungusha zungusha hivi.
Nikuzungushe na mnajuana.
Mama, hakuna message ilikuwa inatumwa ya pesa.
Huyu alituambia vizuri.
Acha nikwambie kitu moja.
Hakuna.
Acha nikwambie kitu moja.
Nasikia mama.
Acha nikwambie kitu moja.
Watu nyamaza. Nyamaza niongee na mwenye na
Juu unaniingililia na sitaki uniingililie.
Sitaki mambo yako.
Mama, sitaki uniingililie.
Lakini- Monica.
Nakwambia sitaki mambo yako.
Mama Shila.
Umeiona? Alikuwa anatuma pesa ngapi?
Mama Shila. Mama Shila.
Umesema ilikuwa na pesa ni ngapi umeona hapa?
Hata usimuite Mama Shila.
Mama Shila, ufai kupandishia mama sauti.
Huyo sio Mama Shila, Mama Shila
Usipandishie
Mimi ni mamake juu mimi namlea na
Siwezi kuona Mama Shila
Usimpandishie sauti sana. Huyu ni mama.
Unajua mama anataka kunikuja na njia mbaya.
mzee.
Ukinikuja na njia mbaya nakuja na njia mbaya.
Wewe ninyamazie.
Si nyamazi mama. Si nyamazi. Mama, nataka uniambie.
Ndio mwenye ulikuwa na
Mtaongea ama niende kwa sababu niko na vitu za kufanya.
pesa yenye nilituma, Umeona hapa, umeona pesa ngapi?
Huyo si anyamaze, uniongeleshe, tuongee.
Umeona pesa ngapi mama hapa? Umeona pesa ngapi?
Na pia wewe ufai kuongelesha mamako hivyo.
Wewe ninyamazie. Nataka kudeal na mama.
Wewe hebu ninyamazie na wewe.
Umesema kuna pesa inatumangwa hapa. Ilikuwa ngapi?
Ilisomwa na director.
Na nani? Kwani Hii si simu yake, ni yangu.
Si message imesomwa? So unaongelesha mama vibaya.
Ni yangu. Eh.
Reason gani?
Na inibambi venye unaongelesha mamako vibaya.
Sababu mbaya.
Anakuja ina njia mbaya na message iko hapa.
Anakuja na njia mbaya, mama.
Hata umepromise kutumia huyu pesa hame na mtoto.
Hakuna.
Mbona uko hivyo?
Wewe kuna pesa ulikuwa unanitumia?
Anasema na we na mumeongea.
Ni message gani huyu alikuandikia na useme ukweli?
Mumeongea vizuri.
Ni message gani huyu alikuandikia?
Unajua mimi nimekuwa ndani, nimetoka jana.
Ah, ni message gani alikuandikia inahusu 26,000? Ilikuwa ni message gani?
Unauongea ukweli. Juu nitakunyorosha sasa hivi mbele ya mama yako.
Na mtawekewa kazi.
Unajua mimi alikuwa ananiuliza niko na miaka ngapi.
Mwami.
Nani?
Ah. Hapo watu wote wako na
Niko nakuja Niko nakuuliza kuna miaka ngapi?
Ah, watu wanaenda wanarudi nyuma.
Sasa unajua najaribu kuelezea mama ukweli, ajaribu
Sasa ukweli utoke wapi?
Sasa watu wenye mnasema teacher asishikwe, angalia ujinga ako nayo.
Ah, ah, we teacher, we teacher, we teacher, watu kama wewe wanashikangwa, wanaenda seli, wanaenda polisi, wanakuja.
Anabeba watu wa ujinga hapo kwa sababu anasapotiwa na huyu. Nikwambie kitu kimoja. Unaona usiposema ukweli, nani utaozea ndani?
Nakwambia
Sasa ndio maana nimekuja ndio maana nimekuja kwa tusikizane.
Siko ubaya. Sikiza. Wewe unacheza tuna akili za watu hapa. Na ni wale wengi ningekuwa mimi, wewe ungekuwa ndani saa hii.
Sasa-
Mimi singekuspare.
Kwa nini aende ndani sasa?
Mimi singekuspare.
Unajua
Huyu mtu ni muongo. Na mimi sidanganyi. Sikiza, ni muongo na sidanganyi hapa.
Unajua
Anaongea hii kitu, anaongea ile, anaongea hii, anaongea ile. Hata kama ni nini, sasa yeye anasema ati mlikuwa mnaulizana miaka.
Mimi ulikuwa nilikuwa nakuuliza miaka.
Unajua
Ukitongoza sasa ila wewe ukiwa unajua uko na miaka ngapi? Wewe ulikuwa miaka 5.
unajua kuna maneno mengine hatuwezi sema mbele ya kila mtu.
Usiseme
Aya, na ni pesa gani? Tushasoma messages ziko kwa hii simu. Ni pesa gani alikuwa amekwambia 26,000 ya nini? Muhame muende wapi?
Alikuwa ameniambia Kuna alikuwa ameniambia.
Nani? Ni nani?
Alikuwa amekwambia aje?
Acha wewe ndio umeuliza, mimi ndio nimeulizwa.
Nani? Lakini simtaje pahali.
Alikuwa amekwambia aje?
Alikuwa ameniambia.
Lakini si mimi.
Bro, huyu mwanamke atafanya utafungwa. Acha nikwambie tu ukweli.
Hata mimi naona venye anaelekea.
Na utafungwa.
Wewe ndio utafungwa.
Fuata mambo yake ufungwe. Mimi nakuibia tu siri.
Sasa ndio maana nataka kuambia ukweli.
Aya, ongea, ongea ukweli, ongea.
Ongea ukweli. Ya ukweli.
Ukweli iko ni after nimetoka jana.
Kutoka wapi?
Nilijaribu kupiga simu kwa kina Shila nijua at least Shila anaendelea aje. Unajua?
Juu ni bibi yako.
Sasa si unajua lazima tu ujue hali ya kila mtu, unaona? Kitu ya kwanza yule ni mwanafunzi wangu. Kitu ya pili kuna mambo imefanyika pia, unajua kuna ile mambo imekuwa ikiendelea, unajua? Alafu si unajua wasichana ni rahisi sana kupata mental problems. Sasa mimi nilikuwa nimepiga simu nyumbani kwa kina Shila nijue kama ako stable kiakili.
Nani?
Kiakili, kwa sababu hii mambo imekuwa ikiendelea inaweza kuwa imenini.
Shila yako hajawahi ruka akili.
Unaelewa? Hii ni mambo inaweza fanya msichana apatwe na mental health problems.
Ya mimba.
Unanipata? Sasa mimi kupiga simu tukaanza kuongea.
Alafu juu
Mliongea na Sheila, mliongea na shosho yake, mliongea na anko, mliongea na
Sikuwa tunaongea na wewe.
Mlikuwa mnaongea na yeye.
na neighbor. Mimi Tukiambiana nini na wewe?
Sikuwa tunaongea na wewe. Sasa unataka kuniruka? Unataka kuniruka niambie ukweli yote?
Tukiambiana nini? Mimi.
Unataka niambie ukweli yote?
Mimi sikuwa naongea na wewe.
Eh?
Mimi sema nini unasema ya ukweli?
Useme ukweli
Umesema nimekuambia ulikuwa nakuuliza uko na miaka ngapi? Kwani wewe ufikiri vizuri? Umesema nilikuwa nakuuliza uko na miaka ngapi?
Nitaweka kila kitu wazi.
Nilikuwa nakuuliza uko na miaka ngapi?
Nitaweka kila kitu wazi.
Na sivyo tumesema.
Unajua kitu ya kwanza mama, kwanza kitu ya kwanza sipendi venye anakuongelesha vibaya.
Huyu hata ni mama yangu.
Na sipendi venye anakupandishia sauti. Na kitu ya tatu sipendi venye anajaribu kunidanganyilia nikae mbaya na
Huyu ni mama yangu. Hata hakujui. Hata hakujui. Hakujui.
mambo yote inamhusu yeye mwenyewe.
Huyu ni mama yangu na hakujui.
Unajua kitu ya kwanza mimi kama mwalimu na huyu kama mzazi wa Sheila.
Hakujui. Mama,
Unajua kwanza
Nyamaza kwanza.
ujue Sheila alikuwaga boarding. Mimi sikuwa naishi na Sheila kwa nyumba.
Nikueleze kitu moja.
Ameshamuoa kitambo, hata fanya alienda form 1 ndio alimuoa.
Mama. Wewe acha
Kama hujui. Kama hujui.
Wewe unaweza peleka msichana boarding bila fees, bila shopping. Unaweza fanya kitu kama hiyo? Kitu ya pili, huyu mama amejaribu amekuwa akijaribu kuniharibia ndoa.
Wewe hata huna akili wewe. Wewe hauna akili. Wewe nimejaribu kukutetea na una akili wewe, kwa sababu nimejaribu kukutetea usiwekwe ndani.
Amekuwa akijaribu kuniharibia familia yangu.
Unakuja kunigeuka hapa.
Mimi nimekugeuka.
Umejaribu kunigeuka?
Sio Wewe umejaribu kunigeuka pia.
Mimi?
Eh.
Najaribu kukutetea kwa mama. Unakuja kuniweka kwa shida.
Usinitetee, nitamwambia ukweli yote.
Unakuja kuniweka kwa shida.
Hata mimi nitamwambia ukweli.
Picha unaweka mtoto kwa mimba kwa shule.
Usinifanye nikuwe mbaya.
Alafu hakuna pahali utanipeleka.
Juu kila bado mimi ni innocent, mimi ni innocent.
Hakuna pahali utanipeleka.
Usiona wewe kuwa mzazi imaanishi mimi niko na makosa.
Hakuna pahali utanipeleka. Nimesema hakuna pahali utanipeleka.
Mimi sina makosa yote.
Huyu ni mamangu.
Naelewa. Ni mama yako sikatai.
Huyu ni mamangu. Na utawekwa ndani tena wewe. Na sitakutetea.
Kama mama yako unamuongelesha aje hivyo?
Nimesema utawekwa ndani. Nasema make sure umewekwa ndani.
Unajua kitu ya kwanza kitu ya kwanza nimekuja kuona, nimekusoma, nimekuwa nikikuangalia nikaona wewe ni msichana mama mwenye ana heshima, mama mwenye ana adabu, mama muongo.
Nita make sure umewekwa ndani. Nimejaribu kukutetea na wewe ni bure. Wewe ni bure. Wewe ni bure. Oh, sina heshima.
Umekuwa Unajua kitu ya kwanza umeniharibia reputation yangu.
Saa hii venye nimekutetea, ndio nimekuwa muongo. Saa hii venye nilikuwa nakutetea.
Unajua kitu ya kwanza umeniharibia kazi.
Wacha na utafutwa.
Eh?
Wacha nikwambia.
Nishafutwa, umeniharibia kazi. Kitu ya pili- Kitu ya pili Kitu ya pili umeniharibia familia.
Na utaenda ndani. Nitarudisha ile kesi ndani. Na utawekwa ndani. Mimi nimekutetea.
Unajua kitu ya kwanza mama ni muongo.
Nikasema uachiliwe.
Unajua amekuwa amekuwa akijaribu kuniekelea ati nichukue majukumu ya kulea mtoto Shila kwa mtoto mwingine.
Eh? Si mimi nilisema uachiliwe? Mimi nilisema uachiliwe. Na ni wako. Ni wako.
Unajua aje ni wangu? Unajua ni wangu?
Sheila alisema. Na baba mama mtoto ni anajuaga baba mtoto ni nani.
Sikatai, lakini unajua
Si Umesikia mama? Haezi kataa mtoto si wake.
Unajua mama, iko hivi.
Umejisikilia?
Mama, unajua Acha nielezee mama.
Amesema mtoto ni wake. Sasa sikia, watoto wote ni wake.
Sasa tunaeleza.
Wewe nitakuweka ndani tena.
Hatujakuja hapa kupashana sauti.
Nilikuwa nimejaribu sana kukutetea.
Na mjue kwanza nilikwambia- Hatujakuja hapa kupashana sauti.
Usiwekwe ndani. Bado utarudi ndani.
Na kupashana
Utarudi ndani. Nimesema atarudi ndani.
Na isaidii.
Nimejaribu kukutetea lakini nimeona wewe ni bure kabisa wewe.
Unajua mama, kitu ya kwanza mimi nataka tuongee kama watu wazima.
Kukutetea ni bure. Hata si mwanaume wewe.
Tuongee kama watu wazima. Kwani mimi ni nini?
Mwanaume bure.
Kwani mimi ni nini?
Wewe mwanaume bure wewe.
Mama,
Hata ukiweka Sheila sijui mlikuwa mnaongeaje na Sheila.
Acha nielezee mama ukweli basi.
Hata ukimuelezea.
Acha nimuelezee ukweli.
Hata nifukuza.
Acha nimuelezee ukweli.
Bado niko kwake. Na ujue ni mamangu.
Mama iko hivi. Sikatai mamako.
Ujue ni mamangu.
Sikatai mamako.
Yes.
Lakini hatuja umeniita hapa kwa sababu tunafaa tutafute suluhisho, si ndio?
Hata ukimpea mshene, mshene yenye haifai, bado ni mamangu.
Na kupandishana sauti italeta suluhisho.
Sema.
Itafanya tubaki kama hatujafanya kitu yote.
Sema uongo yako.
Si ndio? Si ni kweli mama?
Ongea uongo yako.
Sasa, Kama tunataka tupate suluhisho hii jambo, ni kila mtu tuongee bila kama tupandishani sauti, si ni kweli? Sasa nilikuwa nakuelezea. Unajua kitu ya kwanza Mama Sheila hapa.
Usijaribu kunipoint.
Sina Na usinipoint pia.
Usijaribu kunipoint. Usijaribu kunipoint. Nitakuweka chini.
Usinipoint hata wewe. Usinipoint.
Unaona hata kama ni mwanaume nitakuweka chini saa hii. Wewe kwa nini unamnyamazia mama?
Mama
Unamnyamazia ukielezewa ujinga na yeye.
Nimeitwa hapa niseme ukweli.
Wewe unamsikiza juu.
Nasema ukweli yote yenye iko.
Kwani alikuwa ameshakupigia?
Nasema ukweli, nasema ukweli.
Eh? Alikuwa ameshakupigia mama.
Nasema ukweli yote.
Anafanyanga.
Eh?
Unajua umama amejaribu amejaribu kufanya mimi kuniwekea uhusiano hakuna?
Kwa nini mtetezi? Mama, kwa nini mtetezi? Kwa nini wewe unanyamaza kubeba maneno ya uongo?
Kwani nani alisema?
Wewe nyamaza, wacha uongo.
Kwa sababu sisi wa Kenya hatufai kuwa watu wametoka nchi nyingine.
Wacha uongo. Nani alisema hivyo?
Eh, nani alisema hivyo?
Nilikuwa nimewashikanisha.
Ati amejaribu hiki kukuja.
Nilikuwa nimekushikanisha na huyo mkongo.
Kujaribu kuweka shida kwa maisha yangu.
Alikuwa wangu.
Ni kama na pump tu pump hivi, pa, pa.
Mimi nilikuwa nimemuoa. Nilikuwa nimemuoa.
Na-
Wewe ndio ulikuwa umemuoa, si mimi.
Huyu utaongea ukweli.
Pesa.
Wewe mama.
Pesa ulikuwa unapewa.
Hakuna pesa alikuwa ananipea mama.
Hata fees- Hata fees nimekuwa Hata fees nimekuwa nikilipa.
Hakuna pesa alikuwa ananipea mama. Hakuna pesa alikuwa ananipea.
Nauliza nani? Si nauliza huyu.
Nimesema hakuna pesa alikuwa ananipea.
Mbona unatetea?
Hakuna pesa alikuwa ananipea.
Sasa mimi ndio nimeuliza swali.
Ataongea uongo.
No, wewe hiyo hiyo umeongea kunihusu.
Kwa nini unataka kuongea uongo?
Umesikia nikibishana?
Mimi hakuna uongo nimeongea.
Tumeniwekelea uongo mingi.
Mimi hakuna uongo.
Kwanza ukaniharibia jina nikafanya. Nimelala ndani wiki mzima.
Umeshaharibika jina yako.
Unajua uko siku nzuri.
Hata utalala miezi, utalala miaka, wacha miezi.
Leo alikuwa amekwambia uhame, si ndio?
Utalala miaka.
Mimi nilikuwa nataka kuhama kwa sababu kwenye nimekaa jina ishaharibika.
Ulikuwa umeenda wapi?
Kuna message yenye huyu alikuandikia ati anakutumia 26,000 uhepe na Sheila, sijui uhamie muende mbali.
Muende na uache huyo
Alikuwa amekuandikia.
Hata mama, hata wewe umemsikiza? Hata mama, hata wewe umemsikiza?
Ati ufanye deal.
Anatumiwa
Umemsikiza? Pesa nimekuuliza mama, Umepata wewe ndio ulikuwa na simu.
Kusoma, mwenye amesoma ni wewe.
Kwani hujui hiyo simu yako utumiangu pesa?
Na ongelesha mama pole pole.
Oh, unajua kutoa, unajua kutoa pesa lakini hujui kutumia ni ngapi?
Mama, Kuja hapa nikuelezee.
Eh?
Acha kule.
Usinisukume.
Ongelesha mama pole pole.
Usinisukume.
Kuja hapa.
Kaa hapa mama.
Kuja hapa.
Kaa hapa.
Sasa nasikiza nani?
Mkikaribiana amtusaidii.
Kaa hapa.
Nataka sana niongee ukweli kwa katikati yenu. Ukweli mtupu. Nilikuwa katikati yenu.
Ukweli wa nini?
Eh, ukweli wa mambo yote. Huyu ni umesema ni mama ya Shila na alafu huyu ni nyanyake Shila. Kwa hivyo hapa hivi mambo yote yamekuwa ikinihusu.
Na uongee ukweli.
Msiba yote imekuwa ikinihusu, inahusu nyinyi wawili. Na nyinyi ndio mnaweza nisaidia hapa.
Nani akusaidie? Mimi sikusaidii.
Kutafuta suluhisho. Hatujakuja hapa kunini.
Umeshaniruka umesema sikusaidia.
Unajua nitasema ukweli yote.
Sema na ndio hiyo nagojea.
Unajua nitasema ukweli yote.
Ndio hiyo nagojea hiyo ukweli.
Najua mama, kitu ya kwanza.
Eh, sema.
Mama si mama mzuri. Amejaribu.
Mimi si mama mzuri, lakini wakati nilikuwa nakutetea nilikuwa mzuri kwako. Lakini saa hii mimi si mzuri kwako.
Wakati mgani?
Si ndio?
Umejaribu kunisingizia mambo haifai. Umejaribu kuniharibia jina.
Kama mimba umeshaa mimba.
Umeniharibia jina, umenisingizia mambo haifai, umeharibia familia.
Elezea shosho ya Shila venye ulifanya wewe.
Umeshatumia huyo
Pesa gani?
Acha hata pesa, hata shopping nafanyanga.
Alikuwa anatumia pesa gani? Hakuna pesa alikuwa amenitumia.
Hata shopping mimi hufanya.
Unafaa kudili na huyu, si mimi.
Wewe sasa huyu ni
Mama, acha wacha nikwambie.
Acha ukweli ijulikane. Peupe na peusi, nasema ukweli yote.
Mama, wacha nikwambie.
Acha ijulikane.
Nimeshakuja kwako na siwezi toka mama. Siwezi toka.
Nimekuwa nikifanya pesa, natuma pesa, nafanya shopping, napeleka.
Siwezi toka. Na nakula. Nakula.
Mlijuana na yeye lini?
Nakula.
Unajua? Okay, tukikuja kwa hiyo nyumba ndo tukushike.
Eh.
Alikuwa anajua kila kitu.
Alikuwa anajua.
Mimi sikuwa najua.
Unaona huyu
Alikuwa anajua.
Mlijuana na yeye kitambo.
Mama, wacha nikwambie.
Na alikuwa anajua kila kitu.
Kwa sababu mpaka asaidie mtoto, mpaka asaidie mtoto.
Sasa amekuwa akijaribu kujisafishia jina, mimi nikae mbaya.
Kama ungechukua Ungekuwa kama ungekuwa na haja sana, ungechukua Sheila mkae na yeye.
Unaona? Unaona? Acha nikuelezee, acha nikuelezee. Amekuwa akijaribu kujisafishia jina pande yake. Mimi nikae mbaya, nishikwe ndani.
Utamuoa mkiwa bibi wa pili. Atamuoa atake asipende.
Utashikwa wote.
Kwa nini tushikwe? Kwa nini tushikwe? Kwa nini tushikwe? Mimi sitashikwa.
Wewe ulikuwa unakula.
Mimi siwezi mama.
Alafu kitu ya pili, huyu mama hataki kusema ukweli yenye iko.
Siwezi.
Unajua mwaka kutoka last year term 2 nimekuwa nikilipa fees ya Shila.
Acha uongo. Na mama, acha nikwambie kitu.
Unajua nimekuwa nikilipa fees.
Anatuma. Mimi si mtoto wangu.
Anatuma.
Alikuja Acha niongee, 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 acha niongee.
Unajuaje anatuma? Anajuaje anatuma? Unajuaje anatuma?
Niongee.
Unajuaje anatuma school fees? Amesema wewe kuambia anatumanga.
Mimi Mimi mwenyewe
Ama unasema tu. Wewe nyamaza, aende ukienda.
Huyu ni nani?
Nyamaza kwanza. Ongea.
Anakwambia anatumanga school fees.
School fees analipa na kijana.
Unajuaje? Unajuaje? Uko na ukweli gani?
Mimi niko
Uko na ukweli gani?
Kwanza hata sipendi venye unaongelesha mama.
Anakuambia hiyo ni uongo.
Muongeleshe na heshima.
Hakuna.
Huyu ni mama mzee. Muongeleshe na heshima.
Haya, anakuambianga anatumanga pesa ngapi patamu?
Si anaenda kulipa shule.
Ngapi?
Anakupatia upeleke.
Ngapi? Umesema mama, umesema anatumanga school fees.
Anapeleka wewe mtu.
Anatumanga wapi?
Si anakupatia, anakutumia, unaenda unalipa.
Alafu unaniambia ngapi? Mimi hakuna pesa nanipea.
Na unakula ya huyo, unakula
Hakuna pesa nanipeanga. Mama.
Sasa unajua-
Hakuna pesa nanipea.
Unajilipia shida na nini?
Na mlipia pesa yangu.
Ndio maana mimi nimekuwa nikilipa fees.
Wewe unajifanya
Mama usijifanye, mama usijifanye hapa.
Ndio maana nimekuwa nikilipa
Mimi sitatoka kwako. Nimeshaona kijana wako. Utaduni, utafanya nini?
Tutachukua watoto na uende, ndio hakuna damu yangu itaenda, damu yangu itaenda.
Hakuna kitu. Hakuna pahali naenda, hakuna pahali na damu ya nani?
Lakini wewe utaenda.
Damu ya nani?
Yangu
Wewe ndio ulikuwa maternity. Ama ni mimi?
Tutawachwa na watoto uende.
Hakuna watoto siendi.
Enda ukapate wengine.
Wacha hata hivyo unasema siendi.
Hata waganga wanapata watoto wakiwacha, wakiwacha.
Mama siendi. Ah, sasa wangu siachi, damu yangu siachi, damu yangu siachi.
Wewe enda kaa Muganda.
Ongelesha mama Usimpandishe
Sasa tutakaa na huyo kijana wako. Ukitaka wewe kusikia wewe ndio utaenda, mimi siendi.
Wewe uza watoto wako, acha kuuza mjukuu wangu.
Siendi mama. Mimi si hakuna mtoto nauza, hakuna mtoto, hakuna mtoto.
Huyu. Wewe
Nimemuuzia.
Unajua, nataka nikuelezee ukweli, na ni kama hataki nikuambie ukweli
Nimemuuzia. Nimemuuzia. Amekwambia nimemuuzia pesa ngapi?
Nani wewe fanya hivi. Tushajua
Amekwambia nimezuia pesa ngapi?
Huyu ni mtu mbaya.
Mimi si mtu mbaya mama. Na hakuna sitatoka kwako. Nitakaa hapo. Unaona hapo kwa macho yako nitakuwa nikikaa unaniona.
Wapi? Wapi?
Hapo hapo.
He, nitakufukuza mbio. Wewe tumalize.
Ufanye venye unafanya, nitakaa hapo.
Ufai kuongelesha mama hivyo.
Nitakaa hapo.
Ufai kuongelesha mama hivyo.
Utakaa kama
Mama.
Nitakaa hapo.
Mama, mimi niko na ukweli nataka
Utakaa kama
Nitakaa kama mtoto wako.
Kwana mtoto wangu.
Na niko na kijana wako. Si niko na kijana.
Watoto tutachukua.
Mama, kuna siku yenye naweza Unaona wewe?
Sikujui. Wacha kunipoint. Wacha
Unaona wewe?
Hapana, usipige mama, usipige mama, usipige
Unaona wewe? Unaona wewe?
Wacha kunipoint.
mama, usipige mama.
Naweza kukunyorosha.
Ah, usipige mama.
Mtoto wako apate kama nimekunyorosha.
Tuliza hasira, usipige mama.
Akuja tuongee kama
Usipige mama. Hapana.
Hiki ni kinyangarika.
nimekunyorosha.
Na nitoka hapa uende tu.
Hiki ni kinyangarika.
Toka hapa uende.
Hiki kinyangarika kiende.
Toka hapa uende.
Kwenda kabisa. Hata uchikwa na polisi.
Amekuwa akifanya nisiongee ukweli mzima.
Sasa
Ukweli kwambia kwa majina yote kamili. Mimi naitwa David. Na si unajua Shila. Si unajua kuna mtoto mwingine. Sasa miaka 2 imeisha.
Ambia mama ukweli na usidanganye. Anza from the beginning mpaka saa hii.
Ya, mambo yote namwambia mambo yote.
Mama msikize, kama uko na swali umuulize.
Na aite Shila akuja hapa saa hii.
Unajua mama, Shila ako na mtoto, si ndio? Mtoto wa kwanza. Sasa kuna mambo ilifanyika ikakuja ikakuwa ni kama mimi ndio baba mtoto. Sasa si unajua
Sio okay. Wewe ni niambie ukweli.
Ni ukweli.